Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ni kweli dunia ni sehemu tu ya kupita. Haya yanadhihirika, maana kila siku watu ambao muhimu katika dunia, katika taifa, katika bara huwa tunawapoteza. Taarifa mbaya na taarifa ya masikitiko ambayo tumeipata wa Afrika ni juu ya rais wa zamani wa Zimbabwe, baba wa taifa wa taifa hilo Robert Mugabe kufariki dunia. Mmoja wa wanafamilia amethibitisha kuwa Robert Mugabe amefariki dunia akiwa na miaka 95. Mugabe alikuwa nchini Singapore akipokea matibabu kwa muda mrefu. Ameongoza Zimbabwe kutoka mwaka 1980 mpaka mwaka 2017 alipong'olewa madarakani na makamu wake kwa msaada wa jeshi. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa tayari amethibitisha, na hii ni nukuu yake: kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha baba wa taifa la Zimbabwe na rais wa kwanza wa Zimbabwe Comrade Robert Mugabe. Mugabe alikuwa ni alama ya ukombozi, mpigania uhuru wa Afrika aliyetoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Mchango wake kwa taifa letu na ulimwengu mzima kwa ujumla hauwezi kusahaulika. Apumzike kwa amani. Maneno hayo aliyasema rais wa sasa Emmerson Mnangagwa. Lakini pia taarifa hizi zimeweza kuwaumiza Waafrika wengi, pia vile vile zimeweza kutia majonzi katika bara la Afrika. Ukiangalia rais huyu mstaafu Mugabe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kuleta ukombozi katika bara la Afrika. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update na stories zote ambazo zinatoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.